Sasa tunarudi tena, mwingine akaja anauliza swali la namna ya kukata ile kaunda suit ambayo inakuwa na mipasuo nyuma, lakini inakuwa ni safari suit ya kawaida ambayo sio kaunda coat, ambayo hauwezi kuwekea canvas wala mkono wake unakuwa sio wa koti. Swali lake hilo. Sasa ukataji wa hilo swali ukataji wa hiyo kaunda suit, kama uliangalia namna ambavyo tulikuwa tunakata shati kwenye kitambaa cha mbele, ndivyo ambavyo unakata hiyo kaunda suti. Sasa kitambaa cha nyuma utakuwa na mpasuo, umeelewa? Kwa hiyo kitambaa cha nyuma unapoikata sasa unakata na mipasuo. Sasa basi twende tukate kitambaa cha nyuma, structure yake inavyokuwa hapa, ili uone namna gani inakuwa. Kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo kwenye kitambaa cha mbele unakata kama ambavyo nilikuelekeza namna ya kukata shati. Angalia nyuma kama hujaangalia namna gani shati inakatwa. Angalia nyuma, kuna video nyingi na nyingi za kushona shati. Angalia namna gani tulikata, procedures zote ziko hapo. Kwa hiyo namna ya kukata kitambaa cha nyuma ya hiyo ya kaunda suit tutachora kama kawaida. Kumbuka kitambaa cha nyuma kinakuwa kimeunganishwa, yani ni kimoja lakini kiko kimekunjwa. Kwa hapa nitakuelekeza tu namna gani ambapo structure yake inakuwa. Kwa hiyo let's say hii ni hapa ndo katikati ya ile kitambaa chetu cha nyuma, sawa? Hapa ndo katikati kitambaa chetu cha nyuma kinakuwa katika mtiririko huu. Umeona? Kitambaa chetu cha nyuma kinakuwa hivi. Tutashumu kwa pale tunaishia hapa. Hii ni kitambaa chetu cha nyuma. Kwa hiyo hapa kuna yoke. Niliwaambia yoke tunakata 5.5 hapa. Ile kwa sababu hapa tunakata, tutakata inchi 6. Hii nusu kwa ajili ya kuunganishia hapa. Kwa hiyo hapa tutakata hapa, tutakata hapa. Tukishakata hapa, hii ni yoke tunaitoa, hii ni yoke. Sawa. Sasa hii yoke. Sasa kinachofuata hapa tunaangalia ile tumbo yetu kama ni 36. Kama ni 36, tutagawa kwa tatu tunapata 12. 12 hiyo tunagawa kwa mbili tunapata 6 hapa. Tunaiweka hapa. Tukishaiweka hapa 6 yetu hapa, tutapiga mstari wetu hapa. Tukishapiga mstari wetu hapa, tutaweka hapa. Huu ni mstari wetu hapa. Umeona? Huu ni mstari wetu hapa, inaishia hapa pia. Umeona? Kwa hiyo tukishapiga mstari huu, kumbuka hivi kitambaa kitakuwa kimejitegemea na huku kinajitegemea. Huu mstari tunaopiga ili tupate mipasuo ya nyuma. Kwa hiyo kitakachofuata hapa, umeona? Tutaongeza inchi 2 hapa. Inchi 2 hapa. Alafu tutaangalia mpasuo wetu labda urefu ngapi, tunagawa kwa tatu, labda tutapata 8 au 9 au 8.5. Tutaweka hapa alama yetu. Kwa hiyo itakuwa hapa umeona? Kwa hiyo aka ka kipande aka toka hapa Kumbuka hii yoke tumeshaikata, tumeitoa kabisa, haipo. Kwa hiyo tukiikata tukiitoa haipo, tutabakia na structure ya hivi. Iko pembeni hapo. Kwa hiyo tutakuja kuiunga baadaye, sawa? Inabaki structure iko hivi. Kwa hiyo tukishafikisha hapa, hii pia hii hapa kutoka hapa hii tunaikata pia. Hii ni mpasuo, tunaikata pia. Kwa hiyo hapa hatutakata, tutaongeza inchi mbili kwa sababu hapa tutashona na hapa tutashona. Kwa hiyo tutaiongeza inchi mbili hapa. Sawa? Tukishaiongeza inchi mbili hapa. Tumeona, muona hivi ilivyo. Hivi ilivyo, hii hapa palivyo. Na kwenye kitambaa hiki tukishaongeza inchi mbili kutoka hapa kuja huku, basi tunaigeuza hivi. Hii kwa hapa silikuwa hivi, inahamia huku. Sawa? Ili tupate kitu kama hiki. Sijui kama mtanielewa hapo. Kwa hiyo tukishageuza hivi, tukishageuza kwa nyuma, tuashumu hiki tumeshakikata tumekitoa, sawa? Kwa hiyo tutakuwa na structure hii hapa. Tumeshakata kitambaa cha nyuma cha kwanza hii tumeshatoa. Hapa ndo tunashumu tumeshakata. Tunashumu tumeshakata hicho kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo tukishakata hapa tunabakiza structure kama hii hapa. Kwa hiyo tutatoka huku juu tutapima huku chini kwenye ule mpasuo tuliweka inchi 8. Kwa hiyo hapa pia tutaweka inchi 8. Kwa hiyo tunageuza miguu juu miguu chini hapa. Kwa hiyo tutaweka inchi 8, sawa? Tukishaweka inchi 8, inchi mbili zetu kama kawaida hapa. Kumbuka hii round hii tulikuwa hatujakata ila tulichora kwanza. Kwa hiyo ili tupate mpasuo hii tunaiacha pia. Kwa hiyo tushaongeza inchi mbili kwa ajili ya kushonea, inchi mbili za hapa. Kwa hiyo hapa patakuwa ni design hii hapa. Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo ile kwapa yetu tutakuja kuichongea hapa, itakayokuja kuungana na ile yoke ambayo tuliikata huko. Umeona? Ambayo sasa tutaunganisha na kile kitambaa. Kwa hiyo ile mpasuo miwili utaiunga kutoka hapa kuja hapo, utaiunganisha. Kwa hiyo hii pia inakuwa haipo. Umeona? Kwa hiyo kitambaa chetu kinabaki namna hii cha ubavuni hiki namna hiyo. Kwa hiyo ukija kuunga hapa, utaunga kwanza kutoka hapa mpaka hapa. Utapiga overlock nini, utaunganisha. Ukishaunga hapa itakuwa hivyo. Kwa hiyo ukishaunga itakuwa namna hii. Ukishaunga ile kitambaa vile na kile ambacho tumekata ndio patakuwa namna hii. Kwa hiyo unakuja unachukua ile yoke hapa, unazibia ule uchafu wa hapa uliokata hapa pamoja na mpasuo. Kwa hiyo utalaza hii ya pembeni hii utalaza kwa ndani, afu ile ya huku kwenye kitambaa cha katikati utalaza kwa juu. Tayari mpasuo yako itakuwa ipo tayari. Kwa hiyo hivi ndio namna ambavyo tunakata hiyo mipasuo ya nyuma, lakini kitambaa cha mbele unakata kama vile vile ambavyo nilikuelekeza shati, na kitambaa cha mkono unakata vile vile kama ambavyo nilikuelekeza shati. Karibu sana, hapa ni Suitland Channel. Usisahau kushare, kulike na comment. Inakuwa wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa mafunzo konki.
Kama hayo. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Inakuwa wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa mafunzo konki kama hayo.